Naitwa Francisca Damian Boya, ni mkurugenzi wa shirika la Ladies Joint Forum, na nimekuwa ni moja kati ya shirika letu limekuwa ni moja kati ya mashirika ambayo yamejengewa uwezo. Kitu kikubwa ambacho tumejifunza sisi kama Ladies Joint Forum ni kutambua masuala mbalimbali yanayojitokeza kuhusiana na fedha ambazo zinakuja sisi tunazozipokea kutoka kwa donors wetu, namna gani ambavyo tunaweza tukajitahidi hata kama hatuna uwezo kufanya background checking kama hizi pesa zinatoka wapi na mazumuni makubwa ni nini ya hizi pesa ambazo zinakuja kwa ajili ya kutusaidia sisi katika miradi yetu na shughuli zetu mbalimbali za shirika. Lakini pia nimejifunza kwamba ipo haja ya kuwa na mwamvuli mmoja ambao sisi asasi zote tuko zaidi ya 11,000 asasi mpaka sasa, ambao huu mwamvuli utakuwa unaweza kuangalia vitu gani ambavyo vina miss ambavyo havipo katika asasi, hasa asasi ambazo zinasajiliwa mwaka mmoja mpaka mitano mpaka angalau mpaka miaka 10, ambazo zinakuwa bado hazina uwezo wa kujiendesha. Ni namna gani ule mwamvuli unaweza ukaangalia kuziepusha hizi asasi zisiweze kupokea pesa ambazo ni haramu au ni pesa ambazo zinakuja kwa malengo mengine ya kutakatisha fedha au ya kusupport vikundi mbalimbali vya ambavyo si salama kwenye jamii yetu. Na kitu kingine ambacho pia nimefurahia katika mafunzo haya ni kwamba asasi nyingi ambazo zimeshiriki hapa zimekuwa involved kwenye session. Session ilikuwa nzuri, sessions zilikuwa nzuri sana, tumejifunza vizuri. Nimefurahia facilitator. He's a very good facilitator, very informative facilitator. I really love the way ambavyo alikuwa ana deliver session yake, anatushirikisha na anatuelezea kwa uzoefu wake. Kwa hiyo nafikiri session ni muhimu, hata NGO zingine pia zikaweza kupata nafasi ya kuweza kupata na kujifunza, kwa sababu haya maswala ni maswala ambayo yanachipukia, maswala ambayo NGO sio zote ambazo zinauelewa na haya maswala ya fedha zinazokuja ambazo si halali kuingia katika mifumo ili ziweze kutakatishwa ili kuweza kutumika kivingine kwa malengo ambayo sio mazuri. Pia naomba niwashukuru pia Global Peace kwa kuweza kutuunganisha pamoja kama mashirika kwenye huu mradi, na bila shaka recommendations zimetoka nyingi, lakini zangu mimi ni mbili ambazo nafikiri zimenigusa sana. Kwanza ni kurudi kuangalia upya sera zetu na mifumo yetu ambayo tunajiongoza sisi kama asasi au kama mashirika sio ya kiserikali, kuangalia ni namna gani tutaziba ile mianya ya kuweza kupokea pesa ambazo si halali kuweza kutumika na makundi mabaya duniani kwa kupitisha fedha. Lakini kitu cha pili ambacho ni kikubwa ni kutoa hii elimu, kushiriki kuweza kutoa hii elimu kwa mashirika mengine ambao sisi ni partners wetu ambao tunafanya nao kazi, lakini pia ofisini kwetu, team zetu kuweza kuzijengea uwezo kuweza kufahamu. Kwanza niseme hakuna pesa rahisi. Yaani ukishaiona pesa tu ni rahisi. Yaani wewe pokea tu hizi hela, hazina masharti yoyote, haufuatiliwi na mtu, hizi pesa katumie jinsi unavyoweza kuzitumia. Kwanza hapo kama mkuu wa shirika au mkuu wa taasisi unatakiwa ujiulize, hizi pesa je, zina uhalali wowote? Yaani kuna viashiria tunasemaga early signs ama early indicators kwamba yaani ukishakuwa tu umeanza kwenye mawasiliano yale ya mwanzo ya kujibishana hata kwa email kabla hujaonana na dona, kuna viashiria vitakuonesha kwamba kwa nini huyu anakuwa so badly anataka kuweka pesa kwetu? Kwa nini anataka sana kuweka pesa kwetu alafu hataki kuzifuatilia? Malengo yake ni nini? Unaona, kwa hata kama una njaa kiasi gani usikubali kula sumu. Huo ndio ushauri wangu. Unaweza kuwa umekaa miaka mingi hujapata pesa, zinakuja pesa lakini ni mbaya ambazo zitakuletea matatizo sio tu peke yako, mpaka kwenye sekta nzima itaonekana haina mifumo ya kuweza kuzuia haya matatizo ya kupokea pesa ambazo si halali kwenye mashirika yetu. Kwa hiyo kauli yangu ni ile ile moja kwamba hata kama una njaa kiasi gani usile sumu. Hakikisha unatafuta chakula na unafanya nini? Unakula, hata kama hakitakuwa katika ile hadhi ambayo wewe unaitaka.